إنما الأعمال بالنيات.
Kwa nini Mungu katuleta duniani sasa? Kwa nini? Na kwa nini katuumba sisi kuwa watu? Kuna watu itapofika siku ya Kiyama, baada ya kuyaona yale matendo ambayo wameyafanya katika dunia, waliishi vile ambavyo wanavyotaka wao, hawakuishi vile ambavyo atakavyo Mungu. Ikawajibikia sasa wanaingia katika shimo la moto wa Jahannam. Watatamani bora duniani Mungu angeumba kuwa wanyama. Yule mnyama ambaye unayemuona hana maana, ambaye hana akili na kweli hana akili. Mnaweza kuwa msibani, mmefiwa, mnalia, lakini wao wakafika mahala wakaja kufanya tendo la starehe mbele yenu bila kujali kwamba nyinyi mna huzuni. Wapo watu watatamani siku ya Kiyama, bora duniani Mungu angeumba kuwa wanyama. Wayaqulu al-kafiru au anza yauma yandhuru al-mar'u ma qaddamat yada, siku ambayo mwanadamu atayatazama yale ambayo ameyatanguliza kuyafanya duniani. Kutakuwa na mizani, yatapimwa matendo yako, na kutakuwa na daftari ambalo umewekewa duniani, malaika wanaandika yale mema na mabaya yako. Alafu siku ya Kiyama utaonyeshwa lile daftari. Khalfan, tazama uliotanguliza wewe. Said, tazama uliyoyatanguliza. Fatma, tazama uliyoyatanguliza. Kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kulia, na hawa ndio watu ambao wamekwenda kwenye kufaulu, walitengeneza dunia yao kwa kufuata yale ambayo Mungu anayoyataka. Atatazama daftari lile, alafu akaona hili daftari linaniambia mimi ni mtu wa peponi. Atajisahau kama yupo uwanja wa siku ya Kiyama. Atanyanyua sauti na kuanza kuambia watu waachane na madaftari yao, waje kutazama daftari lake. Atawaambia, haumuqra'u kitabia, mabwana achaneni na madaftari yenu hayo, njooni mtazame daftari langu lilivyokuwa na vyema, njooni mtazame daftari langu liliposapasishwa, nimefanya duniani matendo mamema. Haumuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi leo nakutana na hesabu yangu na hesabu yangu nimeifanya vizuri. Basi Mungu atamwambia fahuwa fi ishati radhiya, atakuwa katika maisha bora ya peponi. Na hayo ndiyo tunayoyatafuta, hakuna mengine. Na ndio maana mko msikitini mmekuja kuswali. Jipigie hesabu wewe ulisikia adhana ukaja msikitini siku ya Ijumaa, ambao uko hapa au sisi tulioko hapa, piga mahesabu na Waislamu walioko nje ambao wamesikia adhana na wanajua tunataka tukafanya ibada kwa ajili ya Allah. Wengi wao baina ya sisi tuliokuja na wale waliobaki nje, wengi kina nani? Wengi ni wale ambao walioko nje. Kwa nini hawakuja na wewe kwa nini umekuja? Kuna jambo unalo katika nafsi yako linakusuta. Kuna jambo unajitambua, mi nani? Natakiwa nifanye nini? Aliyeniumba nani? Anataka nifanye nini? Amenileta katika dunia kufanya nini? Unalo hilo. Unaingizwa katika maisha ambayo Mungu kakuridhia, maisha ambayo hayana kufa, khalidina fiha abada, milele na milele huko peponi. Lakini kuna watu watapewa daftari kwa mkono wa kushoto, watatazama daftari lake, alafu daftari lake litamwambia wewe makazi yako ni motoni. Ndo pale yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yada, Mwanadamu atatazama yale ambayo kayatanguliza duniani kuyafanya. Wayaqulu lkafiru, akishajua kwamba mimi sasa nakwenda motoni, sina mjadala, atasema ya laitani kuntu turaba, natamani Allah duniani ungeniumba mimi kuwa mnyama, leo nikageuzwa kuwa mchanga. Abdallah, utatamani wewe kuwa mnyama. Rashidi, wewe utamani kuwa mnyama? Unatamani bora ungeumbwa mnyama, kwa sababu unaona kabisa mimi nakwenda motoni. Huna ulichotanguliza katika dunia ukaenda kukutana nacho kwa Mola wako. Wapenzi Waislamu, msifadhaike na dunia, msijipe shida na dunia, msitaaruki na dunia, isiwafae dunia. Maneno ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad yanatosha aliposema ad-dunya mazra'atul akhirah. Bwana we, duniani sio pa kutafuta hela bwana mkubwa we. Bwana we, duniani sio pa kunyanyasa wenzio kwa cheo chako. Bwana we, duniani sio pa kufanya fujo. Bwana we, duniani sio kwa kujimwaga fai. Mtume anasema dunia ni shamba la kuelekea akhira. Unalima hapa tulipo, tunalima, tunatakiwa tulime bora tukavune bora, tunatakiwa tulime vizuri tukavune vizuri. Wewe dunia ndio unaifanya makazi yako ya kudhulumu wenzio, dunia ndio unafanya makazi yako ya kunyanyasa wenzio, dunia ndio unafanya makazi yako ya kujimwaga fai, dunia ndio unafanya makazi yako ya kubagua wenzio. Nani kakufundisha? Nani allamaka? Nani kakufundisha hivyo? Nani kakwambia maneno hayo? Tazama Mungu anavyokuhifadhi kukuleta katika dunia mwanadamu wewe. Babako na babangu, mama yako na mama yangu wanapokutana katika tendo la jimai, wakiwa wanatoa matamanio yao ya kibinadamu, wakiwa wanatafuta kizazi, basi ule mkohoo mmoja anaokohoa baba unatoa mamilioni ya sperm. Wapo wanaosema milioni 500 kufanya shwa, wapo wanaosema milioni 400, wapo wanaosema billions. Natoa zile, Mungu anazichukua anazipeleka katika mahala fallopian tube, yanasubiri yai linalozalishwa katika stesheni ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ova, zinachanganyika moja, mbili au tatu, kisha Mungu anazikusanya kwa ufundi mkubwa, anazipeleka katika mji wa mimba, kitaalamu unaitwa uterus. Ndio faja'alnahu fi qararin makin, unawekwa katika mahala palipotulia. Una nini wewe? Una kitu gani wewe? Unalinga nini wewe? Tazama Mungu alivyokuhifadhi. Mababa wangapi wanatumia salama kondom kuwaingilia wake zao wasipate ujauzito. Mimi na wewe, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, baba yangu na baba yako, hawajatumia mpira wowote. Kila mama wangapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. We mbona upo mimba yako haijaharibika? Mungu alimshika mkono mama yako na mama yangu, hawakuharibu mimba ya kuzaliwa sisi. Kila mama wangapi wanajifungua watoto, mtu anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto anamtia katika mfuko, anakwenda jalalani, anakitupa kile kitoto, kinakaa masaa mawili matatu, lisali moja, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala kututupa jalalani. Anataka nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anataka ibadati, wala sio kutafuta hela. Ibada. Ufundi mkubwa uliokuwepo ni pale mahala ambako mbegu zako za kiume zinatoka, zikiwa zinatoka milioni 500, Na duniani anatakiwa awe mmoja katika milioni 500, aje mmoja tu kuwa mwanadamu duniani. Let us you. Jiulize wewe hili swali. Zinapiga kura zile mbegu milioni 500, zinaambizana sisi tuko milioni 500, lakini Mungu anataka mtu mmoja akamwakilishe duniani kwa sababu ya ibada. Sisi milioni 500, anakwenda nani? Blaza, kura imedondoka kwako wewe ndio uje duniani, 499 zote zimekufa. Unafanya nini katika dunia wewe? Unalinga nini katika dunia wewe? Unajisikia nini katika dunia wewe? Unajimwambafai nini katika dunia wewe? Unajiona kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe una cheo, unanyanyasa kwa sababu una cheo, una madaraka. Shika kanuni ya Kiarabu inasema, maadama lighairika ma waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Ukijiona wewe mkuu wa kituo, piga hesabu nyuma wamepita wangapi? Ukijiona wewe imamu, piga hesabu nyuma wamepita wangapi? Ukijiona wewe mkuu wa mkoa, piga hesabu nyuma wamepita wangapi? Utajua na wewe kuna siku kitakupita, atakuja mtu mwingine. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kufanya ibada. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'in billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Na kuhusieni tena, na sitoache kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, narudia tena kusema sisi ni watu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ibadati katika dunia. Yasitufadhaishe maisha ya dunia, yasitupe shida maisha ya dunia. Hivi mlivyo tunapofanya ibada ndio tunatafuta mwisho wetu mwema katika dunia. Hakuna yoyote katika sisi anayeweza kusubutu kufika miaka 150. Miaka ulioishi sio utakayoishi tena. Jitafakari katika nafsi yako, jitazame nini umechuma, ikiwa leo au kesho utaenda kukutana na Maula Subhanahu wa Ta'ala. Nini unacho mkononi? Nini umebeba? Nini umeshika? Utakuwaje siku ukiacha maisha ya duniani na kwenda akhera? Na lazima tuyaache, tutake tusitake, lazima tuyaache. Hakuna jabali, hakuna mjanja, hakuna yoyote, lazima tuende. Sio kujisikia, sio kujiona, sio kwa sababu wewe Mwarabu, sio kwa sababu wewe una cheo, sio kwa sababu wewe ni mtu wa aina fulani. Hapana. Ikiwa Nyerere aliondoka, ikiwa Mwinyi amekwenda, ikiwa Mkapa amekwenda, ikiwa Magufuli amekwenda, sisi tuna vyeo gani Tanzania vya kuwashinda mabwana wakubwa hao? Na sisi ipo siku tutakwenda. Piga mstari, rudi nyumbani leo, kachukue picha uliopiga mwaka 2000, picha ile iweke ukutani. Katika ukuta ule weka kioo ambacho ukijitazama unajiona. Kile kioo unacho kiweke ukutani, kisha tazama sura yako ya 2000 na 2025 zikoje? Zinasema au zinatofautiana? Zitatofautiana. Kwa nini zitofautiane wakati wewe ni mtu mmoja? Kila unapozidi kunyanyuka kwenda miaka kuzidi, ndipo Mungu anakuvunja katika maumbile. Mwisho wa siku unakwenda katika mwana wa ndani kumweleza Mwenyezi Mungu duniani umefanya nini. Fikiria, umekuja duniani huna kitu, umetoka katika tumbo la mama yako huna chochote. Mwanadamu wewe ukaja duniani ukakusanya vitu, manyumba, magari, makampuni, mabiashara, kila kwenye chaneli ya pesa ukawekeza. Bil asafi shadidi, unaondoka kwenda kaburini, vyote unaacha dunia, vyote unaviacha duniani, huendi na chochote zaidi ya sanda na ubao na matendo yako. Lakini cha ajabu zaidi, siku ya Kiyama, wakati unafufuliwa, Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu ulivyovichuma katika duniani, vimefanya nini kwa ajili ya Allah? Unalinga, unajisikia, unajiona we mzuri, we una hela, we blazameni, we sister du, we una pesa sana, we bwana mkubwa. Bwana mkubwa wako, uzuri wako hautokusaidia chochote. Nikupe mfano kuiona dunia si chochote. Chukua V8 lako hapo, nenda zako Dar es Salaam na V8 lako. Na mimi napanda gari yoyote, iwe nini, iwe gari yoyote napanda, na mimi naenda Dar es Salaam. Wewe una V8, mimi nina basi. Dar es Salaam kufika ni kule kule, wewe utafika na mimi nitafika. Sizungumzii uzuri wa usafiri, nazungumzia kitendo kinachofanya kwenda Dar es Salaam ni kufika. Wewe utafika na V8 lako na mimi nina basi nitafika. Sawa sawa ukila biriani na nyama ya ngamia, nami mdengereko nikapiga ugali wangu na mlenda na tembele, kushiba ni kule kule. Wewe utashiba na mimi nitashiba. Labda utanishinda kwenye mboli tu, ukifanya a itatoka harufu ya ngamia, mimi nikifanya a itatoka tembele. Lakini tukizungumzia kushiba ni kule kule. Ukiyajua hayo, ndio maana Mungu anasema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, si chochote starehe za duniani ni udanganyifu usiokuwa na maana yoyote. Tunakwenda kaburini, tunakwenda kaburini. Sote katika sisi tushawahi kufiwa, hawarudi tena duniani, hao ndio wamekwenda. Mimi na wewe tunasubiria lini tunakwenda. Usikate tamaa, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umeua mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Tumia Ijumaa ya leo kuomba msamaha mbele ya Mola wako na Mungu atakusamehe. Shughulika na dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hiko ndiyo kitu ambacho Mungu atachokwenda kukuuliza. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe duniani, ameturidhia kuingia katika pepo yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ashabil kiram amiril mu'minin sayyidina Abu Bakar as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa jami'il Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa asadullahi amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Rabbi ighfiril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma unsur ikhwanina fi Palestine. Allahumma unsur ikhwanina fi Palestine. Allahumma unsur ikhwanina fi Palestine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wa aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.